Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Ndugu yako Romi hapa kutoka Global.
Ah, niambie Romi.
Mwezi wa tatu ndugu yangu, ndoa lini baba?
Ndoa ipo, tulia tu mdogo wangu.
Kama tarehe ngapi, tarehe ngapi hivi?
Ah, ndoa ipo mzee, usiwaze, mwezi huu huu.
Mwezi huu huu, tarehe za mwanzoni za mwishoni?
Mwanzoni hapa, yaani hapa hapa mwisho mwisho hapa.
Eh. Ndugu yangu, swali letu la juzi umeliona?
Lipi?
Hili la shemeji yetu, dada yetu Shilole.
Kafanyaje?
Alivyompeleka mtu kuonana na Diamond hivi, mama naye akatoa povu povu fulani hivi kama baby, uliliona ili labda ulimshauri kitu?
Ah, siwezi kuzungumzia hilo jambo. Wao ni yule kama nilivyokuambia siku ile, yule ni msanii, au sio bwana? Kwa hiyo kuna mipaka ya maisha yake. Kwa hiyo kuna mipaka ambayo siwezi kuingia. Kwa hiyo vitu vilivyoendelea obvious nimeviona, lakini siwezi kuweka comment yote kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuweka comment katika hayo mambo.
Lakini alikushirikisha bwana, kuna mgeni hivi anamuomba kumuonana Nasibu,
Ah, wala hajanishirikisha chochote.
na alivyoliona kama mwanaume kukasirika, kwa nini hukuniambia umefanya hivi na hivi na hivi?
Ah, wala siwezi kwa sababu yeye Nasibu ni rafiki yake, msanii mwenzake, na mara nyingi hata Nasibu huwaga anampigiaga simu sana zile za kazi nini. So unajua kwa hiyo ni watu wenye kwa sikushangaa, nimeona tu ni vitu vya kawaida.
Kwa hata tamko la mama ukulizungumzia chochote, yani ulibaki kama nafasi yako kama Romi.
Ah, wala kwa sababu najua hao ndo maisha yao ya kisanii, kwa hiyo siwezi kuingilia. Yaani mimi kuna maisha yake yule siwezi kabisa kuyaingilia wala kuweka comment yoyote. Yaani ikishafika kwenye swala yeye na wasanii wenzie, basi hata aniambie nina show saa usiku, kwa sababu usiku naenda wapi na kwenda wapi kwenye hili. Yaani ikisha ni swala la sanaa, basi siwezi kuingilia chochote ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, nashukuru bwana kwa muda wako. Nikasema labda nikupigie, labda unaweza kuniambia jambo, tupige story kidogo.
Hamna ndugu yangu, sina comment yoyote.
Ndugu yangu bwana, asante sana kwa muda wako Romi.
Ah, poa.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.